Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, nina kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mtu wa Mungu popote pale ulipo. Na nataka nigusie ujumbe kidogo kwenye eneo la kitabu cha Zaburi, ile sura yake ya 106 mstari wa kwanza hata ule wa pili. Biblia inasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na ule mstari wa pili maandiko yanasema, nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote. Mara nyingi tumekuwa tukimwomba Mungu anafanya mambo makubwa sana kwa maisha yetu, lakini tukasahau kuna mambo ambayo Mungu alifanya kwenye maisha yetu hata kabla hatujayaomba. Mungu amefanya kwenye maisha yetu hata kabla hatujayaomba. Na hata kama tumefika mahali tumehubiri habari zake, haijalishi ni kwa ukubwa wa kiwango gani au kwa udogo kiwango gani, lakini kuna mambo Mungu aliyafanya, na yale mambo Mungu alipoyafanya alidhihirisha uwezo na nguvu kupitia injili ambayo wewe umeihubiri. Kwa kila wakati ni vizuri kumshukuru Bwana, kwa maana wema na fadhili zake ndivyo vimesaidia hivyo vitu kutokea. Na wakati mwingine umemhubiri Yesu na vitu vilipotokea ukajaribu kuona kana kwamba ni wewe ambaye umehusika ili kusababisha muujiza kutokea. Hapana, Mungu ulitazama tu neno lake ili alitimize, ya kuwa wewe umesimama kwenye neno, umelizungumza neno lake, umelihubiri neno lake, anasimama tu kwenye hilo neno lake ili apate kulitimiza. Kwa hatuna wakati wa kujivuna, hata kama Mungu angetutumia kwa miujiza mikubwa kiasi cha kwamba dunia ingepasuka vipande vipande, bado tu Mungu anabaki kuwa Mungu, manake fadhili zake zinadumu hata milele na milele. Na ndio maana anasema ni nani anaweza kuhubiri mambo yake yote, akahubiri ukuu wake wote na ufalme wake wote bila kuacha hata nukta moja. Mambo Mungu ametenda kwa maisha yetu ni mengi sana. Vitu Mungu ametenda kwenye huduma ni vingi sana. Kwa mtu wa Mungu, sikia, kuna wakati mimi wanakaa na tafakari, nasema hivi, Mungu, kama usingelikuwa wewe ni wapi ningekuwa? Maana mkono wa Bwana ndio umenibeba, uhai wangu u mikononi mwake. Na wewe ukijua tu kama uhai ulio nao unatokana na Mungu, una sababu inaweza ikakuzuia kumtukuza yeye kila wakati. Sikia mtu wa Mungu, mahali popote kumbuka kumshukuru Bwana. Biblia inasema mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru Mungu tu, hata kama nyakati zako zinatisha, viwango vya maisha vilio nayo havikuridhishi vya kutosha, bado mshukuru Bwana. Katikati ya shukrani Mungu ataongeza kingine, atafanya jambo jingine. Mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu. Sikia tu kumshukuru Mungu moyoni mwako, na unapoendelea kushukuru ndivyo Mungu anatenda juu yako. Kwa usikate tamaa, endelea kumshukuru Mungu, mwadhimishe tu Bwana kwa namna yote ile, maana anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Hata kama hujafanya kazi kwa kiwango kikubwa juu yake kiasi cha kukulipa hayo mema aliyokutendea, lakini bado kwa huruma zake, kwa neema yake amekusaidia, umelipwa mema zaidi ya vile umemtendea. Yawezekana tumelipwa na Mungu zaidi ya vile ambavyo tuliwahi kumtendea Mungu. Vile ambavyo Mungu aliwahi kufanya juu yetu ni vitu vikubwa zaidi ya vile tumefanya kwenye ufalme wake. Kwa kila wakati mshukuru Mungu, mtafakari, mwabudu, mtukuze, sema kweli siku zote daima, naye Mungu atakubariki sana. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya yale yote umenitendea, maana yamebaki kwa ushuhuda kwenye maisha yangu. Mungu akubariki wewe utakayefuatilia ujumbe huu katika jina la Yesu. Ukuinue kiimani na uone sababu ya kumshukuru Mungu hata kama unapitia changamoto. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.